Si wewe nilikwambia Alhamisi? Si wewe nilimwambia Alhamisi? Au sio huyu?
Ndio.
Alhamisi mlimleta alikuwa yuko kwenye hali gani?
Alikuwa na hali mbaya sana.
Alikuwa na hali mbaya. Alikuja anatembea mwenyewe.
Hapana.
Alikuwa anakula, alikuwa anakunywa, alikuwa anaongea.
Hapana. Hapana. Hapana.
Sasa hivi anatembea, anakula, anakunywa.
Anatembea vizuri. Ndio. Ndio.
Sio shuhuda.
Ushuhuda.
Anaongea.
Ndio.
Sio shuhuda. So msinyamaze. Sikiza hata kama mama ongea kwanza wewe mama. Wewe ongea kwanza, wewe kwanza. Ongea mama kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa, amina.
Namshukuru Mungu kwa kumkomboa binti yangu. Nilimleta madhabahuni hapa, alikuwa hawezi kuongea, hawezi kutembea, hawezi hata maji yenyewe yalikuwa nikimpa yanapita pembeni. Maji tu unampa yanapita pembeni, hayashuki, hashuki kitu chochote. Anasema tumbo, sijui tumbo linauma, koromeo, ukimpa kitu yani ni kama vile amekabwa na kitu chochote, umekula kitu labda kimekukaba. Basi nilivyomleta madhabahu haya akaombewa, baadaye Mungu akamfungua kwa mtumishi huyu huyu Ibra. Kwa kweli namshukuru Mungu, natoa ushuhuda wangu. Kwa kweli binti yangu ni anakula, anakunywa, ni anatembea, kama ni uani anaenda mwenyewe, kila kitu na kuongea naongea vizuri. Kama leo asubuhi
Maana hata uwale ilikuwa ni mwenyewe.
usiku ameamka akasema tumbo linauma. Nikamwambia ile tumbo linaumaje? Hebu tuombe. Mtumishi alisema hamna kitu chochote kitakachoingia tena, maana umeshafunguliwa. Basi akaamka asubuhi akasema mama naenda uani. Akachota maji mwenyewe akaenda uani. Akawa anaharisha, nikamwambia Mungu na imani, Mungu yupo. Na huko kuharisha kwako ni kwamba unatoa ule uchafu ambao ulikuwa tumboni kwako, ni kwamba ulikuwa bado hujatoa kitu chochote. Mungu amekufungua, Bwana Yesu uko pamoja na sisi. Kwa hiyo naamini utatembea mwenyewe na utafika leo madhabahuni pale, tuendelee na maombi. Namshukuru Mungu, sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Sisi ni ushuhuda mkubwa sana huo. Si ushuhuda mkubwa sana. Yaani ushuhuda, unaona ushuhuda kama huu. Kuna watu wengi wanatamani kusikia ushuhuda kama huu waamke pale walipolala. So kama mlikuja mtoto alikuwa hawezi kutembea, alikuwa hawezi kuongea, mnamsaidia kila kitu. Nao amekuja mwenyewe, anakula mwenyewe. Tayari ushuhuda. Sikiza, hata kama kuna kitu kingine unaweza kijakaa sawa, usisubiri najua anakudanganya. Si sawa? Tumsikie Sara, tumsikie Sara mwenyewe. Sara mwenyewe kuongea.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Rudia tena hii vizuri zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh.
Tumsifu Yesu Kristo.
Si ndio huyo anaongea? Ndio alikuwa aongei.
Tumsifu sana.
Na ndio sasa anaongea.
Ndio, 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 ndio.
Anasema tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hai. Endelea mwana Sara ambaye alikuwa aongei sasa anaongea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kuniponya. Kwa kweli mimi ndio yule ambaye nilikuwa siwezi kutembea, siwezi kuongea, hali yangu ni ya kulala tu, nikikaa, nilikuwa nikikaa kiuno kinauma, tumbo linauma, hamna kitu kinapita kwenye koromeo. Na nilikuwa nashindwa hata kuamka asubuhi, hata kumpeleka mtoto wangu shule mwenyewe nashindwa. Na nilikuwa nikikaa mwenyewe, lakini baada ya kuona nimezidiwa sana, nilipelekwa hospitali siku ya Jumatano, na Jumatano nilipofika nilifikishwa hospitali kwa mara ya kwanza, nikapimwa, nikaambiwa hamna ugonjwa wa aina yoyote. Nikaruhusiwa, nikarudi nyumbani, nikatundikiwa tu drip na nini, nikarudi nyumbani. Nikarudishwa na wafanyakazi wenzangu. Lakini wakati tunarudi nyumbani pale Mount Meru, wakati tunarudi nyumbani tumefika Sanawari ya juu, nikazidiwa tena, nikarudishwa tena hospitali. Mara niliporudishwa hospitali nikikaa zile spuru zile za kuhamisha mapigo ya moyo. Bado wakapima mpaka na wazungu, maana mara ya kwanza nilipopelekwa kila mtu aliyekuwa ananigusa hivi alikuwa anaondoka. Yaani kila daktari alikuwa akinigusa alikuwa anaondoka. Kwa maana hamna, yaani walikuwa wanaona kama hawawezi. Ikabidi waniletee madaktari wa kizungu. Wakaja karibia madaktari wanne na kushughulikia kila kitu. Baadaye nilivyozidiwa pia wakafanya hivyo hivyo, wakaona kweli hamna ugonjwa wa aina yoyote. Ikabidi niletwe kwa mama. Wakaniruhusu nikaletwa mpaka pale kwa mama. Kwa mama akatokea yule mama ni pale, sijui kama mnamjua kwa jina hilo.
Ndo kuja kumwambia mamangu kwamba kuna mtumishi fulani pale maeneo fulani, ikibidi tumpeleke, maana mtu nilikuwa siongei kwanza usiku wake huo wa Jumatano mpaka nilipooza watu wakaanza kulia wakijua nimeshakufa tayari. Basi kesho yake ndo huyo mama ndo anakuja kuwaelekeza kwamba eneo fulani kuna mtumishi fulani na naomba. Namshukuru Mungu nililetwa hapa, natoka nimeletwa hapa. Kwa kweli mimi ni mzima. Kifupi mimi ni mzima, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili janga leo naokoa, kwa sababu ni kama nimesha kufa kanifufua tena.
Kwa hiyo hospitali ulienda wakaanza kushtua mapigo ya moyo na zile pasi.
Ya walishtua na baadaye wakugundua kwamba mapigo ya moyo tayari yameshahama. Kwa hiyo nikawa nimewekewa nikiwa sijitambui. Mimi naamka nakuta niko na zile siku hapa hivi, niliwekewa tatu hapa, hapa na hapa hivi.
Wangapi wanazijua zile hizo wanazowekeaga?
Hiyo siku tulikuja alikuwa nazo. Alikuwa nazo.
Hiyo siku alikuja kwenye maombi.
Ndio alikuwa nazo. Maana si ndio walikuwa na wanampaipu kutafuta mapigo ya moyo. Alikuwa nazo, zilikuwa kifuani hapa na hapa. Baada ya kufika nyumbani inadondoka moja baada ya nyingine.
Nini mnadondoka zenyewe?
Inadondoka moja baada, hamna mtu aliyetoa. Zinadondoka moja baada ya nyingine. Zikatoka tena, hamna mtu aliyebambua.
Baba, ninakushukuru kwa sababu nilipiga upofu sikuona zile siku, maana mimi ningezing'oa siku nyingine.
Zilikuwepo. Na tumezisahau, tungezileta mtumishi azione.
Sikilizeni, hamjajua kilichofanyika ni kikubwa, sawa? Na kuna watu wana shida kama hizi, hospitali imeshindikana, kila mahali imeshindikana, hawana mahali pa kwenda tena. So wakisikia shuhuda kama hizi wanakimbilia kwa Yesu, wanafufuliwa. Maana mtoto wako alishakufa huko, lakini Mungu amemrudisha.
Wakati niko hospitali muda nao rudishwa mara ya pili, madaktari ilibidi wawaambie wale wafanyakazi wenzangu kwamba jamani, tafuteni utaratibu mwingine kwa sababu sisi hatuoni ugonjwa wa aina yoyote.
Wakawa wamemshinda.
Wameshindwa yani mpaka maana nilianzia Kaloleni, nikatoka Kaloleni nikaletwa Mount Meru. Oh, namshukuru tu Mungu aliye juu, maana ndo aliyekuwa anaongoza wale wafanyakazi. Amen.
Sasa ninaomba washuhudie na watu wengine. Si sawa? Wasaidie na watu wengine, waelekee na watu wengine. Sawa watu wa Mungu, fanya tu kazi ya kualika watu wengine. Kwani umechajiwa chochote kwenye uponyaji wakati tunakuombea? Tulikuchaji fedha yote?
Sikuchajiwa kitu chochote cha aina yoyote isipokuwa hospitali ilitoka, yani vipimo tu vya jumla ilitoka 185,000.
Shilingi ngapi? Hivyo ni vipimo, bado dawa, bado matibabu. Vipimo pekee yake ilikuwa shilingi ngapi?
185,000.
Ni kweli mama?
Ndio, 185,000, alafu hamna dawa yoyote waliompa, wakawaambia mrudisheni, mtafute nani daktari bingwa, sita hatutaweza kwa sababu hatuoni ugonjwa wowote. Na akarudishwa nyumbani.
Asante Yesu. Yesu daktari bingwa. Okay, mwambie baba asante kwa hizi shuhuda. Mshukuru Mungu ukiwa umeketi. Mwambie baba asante, mshukuru Mungu. Mwambie baba asante kwa hizi shuhuda. Tafadhali mshukuru Mungu. Kila mtu amesikia, mshukuru Mungu.